Tanzania wote tunaungana na watu wa mataifa mbalimbali kuweza kuadhimisha hii siku ya wahanga wa ajali za barabarani duniani. Niseme kabisa tu kwamba hii ni siku ya majonzi, ni siku ya simanzi kubwa ya kuweza kuwakumbuka ndugu zetu, kuwakumbuka jamaa na kuwakumbuka marafiki waliopoteza maisha na kujeruhiwa kutokana na ajali za barabarani. Ni siku inayotukumbusha jukumu na deni kubwa tulilonalo katika kuzuia ajali za barabarani ili kulinda maisha ya watu. Niseme pia kwamba ni siku ya kutukumbusha kwamba hata sisi ni marehemu watarajiwa, kwa vile ajali za barabarani hazichagui taifa kwamba wewe ni wa nchi gani, haichagui kabila, haichagui rangi, haichagui umri wala dini. Kwa hiyo tutambue kwamba sisi wote tulioko hapa na ambao hata hawako hapa walijua hilo kwamba sisi ni marehemu watarajiwa. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kujipanga ili kuweza kuona kwamba hizi ajali za barabarani tunazizuia. Lakini vile vile ni siku ambayo inatukumbusha kuwa usalama barabarani ni jukumu la kila mtu. Ni jukumu letu sote, mimi, wewe na wengine wote ambao hata kama hawako hapa, lakini ni jukumu letu sote. Na vile vile ni siku inayotukumbusha mimi na wewe na kila mmoja wetu na duniani kote umuhimu wa kuweka mikakati ya pamoja kama wadau ya kukabiliana na ajali za barabarani. Ndugu wadau wa usalama barabarani, niseme tu kwamba athari za ajali za barabarani ni kubwa na wengine kujeruhiwa. Kutokana na ajali za barabarani watu wanakufa na wengine kujeruhiwa. Na ajali pia zinasababisha uharibifu wa mazingira na uharibifu wa mali. Taifa linapoteza rasilimali watu, kwa maana watu ambao wangefanya kazi wanakufa kutokana na ajali za barabarani na wengine wanajeruhiwa. Kwa hiyo serikali inalazimika kutumia pesa nyingi kuweza kuwatibu hawa majeruhi. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla kwamba ajali zinaathiri uchumi na maendeleo ya taifa, lakini vile vile zinaathiri familia. Watu wanaotegemewa katika familia wanapoteza maisha na zile familia zinabaki tegemezi. Na hata wale ambao walikuwa wanategemewa wengine wanajeruhiwa na wao baadaye wanakuwa hawana msaada. Kwa hiyo familia zinabaki ombaomba na kukosa msaada. Ajali zinasababisha ulemavu wa kudumu kwa wahanga. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani, watu milioni 1.2 wanapoteza maisha kutokana na ajali za barabarani na wengine milioni 50 wanajeruhiwa kutokana na ajali za barabarani kote duniani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hili tatizo ni kubwa. Labda nitoe tu takwimu. Kwa mfano, katika miaka 10 iliyopita, ukianzia mwaka 2010 hadi Oktoba 2020, kumetokea jumla ya ajali 142,140 ambazo zimesababisha vifo vya watu 32,889 na wengine 129,064 kujeruhiwa hapa nchini. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza mkaona kwamba kuna kiasi kikubwa cha ajali, vifo na majeruhi. Hivyo zinahitajika juhudi za makusudi miongoni mwa wadau za kukabiliana na ajali za barabarani ili kupunguza ajali hizi, vifo pamoja na majeruhi.